Go.
Juu sasa hiyo labda ingekuwa ni 100.
Hello, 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 hello. Welcome to another episode of KASEMBELI TV.
Ai, socks niache
My name is Kasembeli Collins, as the host of KASEMBELI TV.
niache na socks.
It has been tough, but then it is what it is.
So hiyo na kazi
And to help me analyze the Carabao Cup final and the Premier League fixtures that were played over the weekend, I have with me our very own Ken Edgar Makabila.
printed hiyo ya black, hiyo inaingia na print. Kama nimesema. Hiyo printed na
Karibu.
okay.
Hey, bana.
Yes.
Semaje?
Niko poa. Na wewe?
Unaitwa?
Edgar mwenyewe.
Uko hapo na Ken. Ken, chukua mic.
Ken hapa. Yes.
Ukoje Ken?
Niko fiti.
Uko sawa?
Niko poa sana.
Uko sawa kabisa?
Niko poa sana.
Eh.
Yeah, imekuwa weekend yenye imekuwa na disappointments mingi sana.
Talking of disappointment, Man City 2, Arsenal 0, Carabao Cup final.
Yeah.
What's your take?
The last like four matches zenye nimekuwa nikiona tukicheza na Man City, tuna approach Man City na so much nini respect. Uoga mingi sana. Juu on paper one on one ukicompare squad ya Arsenal na Man City, Man City hadi wanaweka Khusanov, wanaweka Ake na bado tuko na fear ya hata we can't make even nini, we can't make hizo strategic forward moves ama kuwa attack. Tuli approach hiyo game na so much respect, na pia coach pia alichangia na some decisions zenye nilikuwa na feel alikuwa anafaa kuzimake na hakuzimake, na kuto make hizo decisions on time huwa ina impact game yote. Juu kama ni place yenye unafaa kuchange kitu, usipo change itawa affect, na before you realize kureverse hizo scores zenye mshapata inakuwa ni ngumu.
Talking of fear, mi naona kuna tu games yenye Mikel ana approaching. Sijui ni cautiously or as you have termed it ni uoga. Man City na Liverpool.
Yeah, juu kama hiyo game yetu na Man City ilikuwa game rahisi sana. Sisi tukienda hapo hivi tulikuwa sisi saizi ni si tunatambua kama the favorites or rather the top team in Europe. So hapo hivi ni una approach na Man City, na Man City ni ile team unafaa kuimpress kabisa. Man City si ile team unafaa ati kuwapea time ati wa process game, ni kuwa press kabisa hadi wanachanganyikiwa. Na if tunge manage tufunge hata bao tu ya mapema, tungekuwa tumekill hiyo game. Sasa imefika point first half Hincapie amepewa yellow card, kocha hataki kumserve. Nao Man City watu waka divert, wakajua hiyo ndio yenye wanatumia, wakapitia hapo hivi wakatufunga bao za haraka haraka. Bado decisions za Arteta zilikuwa poa juu kama hiyo game sijui kama Saka alikuwa zero, Trossard hakuwa, Havertz hakuwa, but Arteta kuna zile tu bold decisions zenye zinamtake long sana kudecide. Juu kama Saka ako chini, hata kama ni star boy anakaa nje. Kama Gyökeres ameshindwa kuperform, unamtoa unaweka Martinelli.
Tutakuja kwa individual players, just a few.
Yeah.
Oh, really? Edgar.
Yes.
Oh, really?
Nico O'Reilly, the star of the match pale Wembley Stadium. Hmm? Jana mdogo sana.
Nataka kuuliza swali wewe kama fan wa Chelsea.
Yes.
O'Reilly ndiye alikuwa star of the match ama Kepa wenu ni agent alikuja kutuua venye Peter Cech aliua Baku pale?
Yeah. Kepa kuja kuwaua and if anything hata kama angefanya mistake bado Man City ingewafunga in another way. So hata mimi O'Reilly is not my star of the match. My star of the match in that game was Doku. The way he was playing, the way he was handling the ball, the dribbles and everything. It was just top. That was top class performance.
Bado niko kwa Kepa.
Yes.
Ukiona bao ya kwanza tulifungwa ilikuwa toy.
Yeah.
I don't know what happened. Hata bao ya pili to some extent alikuwa on fault. Though kuna a lot of players involved kwa hizo mabao wenye walikuwa at fault, including the manager, but the final fault.
Yeah. Yes. Yeah. Bao ya pili hiyo ilikuwa tu clean. Bao ya kwanza yes, unaweza sema alishika ball, angekatalia hiyo ball.
Kama punch.
But haikuwa ball ya kupunch juu obviously ilikuja na low effort. Haikuwa ball ya kupunch, ilikuwa tu ball ya kushika na right. So I think hapo alimake mistake hapo which cost him one goal.
So it was not good for Kepa.
Kwa hiyo game kulikuwa na another former Chelsea player anaitwa Kai Havertz. Kai Havertz alikuwa na very good chance to put us ahead.
Yes.
Unaona what happened, nini was the Trafford save ilikuwa so, goalkeeper alikuwa so good ama ni striker alikuwa hakuwa anajielewa?
Hiyo goalkeeper was so good. Juu hata ukiona goalkeeper hakubaki kwa post, alitoka aka pressure Havertz, akapiga shot, akablock. Si tena mwingine akapiga, akablock. Aliblock karibu shot tatu, si ndio? Kwa hiyo time. So hiyo haikuwa fault ya Havertz, huwezi sema goalkeeper ndo alikuwa tu poa. Hapo huwezi blame Havertz.
Ken, I want to ask you about Hincapie. Hincapie alipata yellow ya mapema na it really affected this game. What do you think ingekuwa the best way?
Sasa hapo hivi coach ndo anaamuaga anakuwa tactical. Juu the only problem na Arteta ni ati ako cautious sana na at the end of the day anakuwaga exposed. Arteta ni yule coach mwenye hataki kuchezesha Norgaard, hata Zubimendi akuwe chini yake. But ile time yenye Zubimendi atakuwa ameumia, anaforce hata kama itakuwa final Champions League achezeshe Norgaard hiyo position. So Hincapie ilikuwa simple, a very simple decision yenye coach alikuwa anafaa kumake. Ball zote zinapitia kwa wing ya Hincapie na Hincapie alikuwa point yenye hange afford ku make tackle ingine yoyote juu already alikuwa on a yellow card. Man City wote wakadivert, wakaanza kuleta ball zote wing yake, na Trossard hata mwenyewe hakuwa anarudi nyuma kumsaidia kudefend. So already alikuwa na expose kabisa. So I think the best decision ilikuwa either uintroduce Mosquera mwenye ako solid kabisa kama wanataka kusema kucheza safe defensive football, ama uweke Calafiori mwenye bado anaweza kupea hiyo attacking option juu hata going forward tulikuwa poa kabisa. So haku make mia hata first half mimi nilikuwa nimesema Hincapie nilikuwa nimtoe dakika ya 30. Kenda hadi dakika ya 45 hakumtoa. So nilikuwa sure second half Hincapie hakuwa anarudi game. Akamrudisha tu. Hincapie alikuwa cautious, tulikuwa sure ange make tackle yote. Man City nao wakasema wakaamua watakapitalize hiyo nini yake. Na hizo bao mbili zikapatikana haraka haraka. After bao zimepatikana, hapo ndo wana introduce Calafiori. Ilikuwa already ilikuwa too late. Juu Man City hapo walikuwa tu wana ku keep ball na ku kill time.
Captain of the day, Bukayo Saka. He was tasked ku, yani venye niliona Saka against O'Reilly, natural unaona tu hapa O'Reilly atakuwa na very big day, but it ended out to be the opposite. In fact, bao ya pili Saka alisindikiza O'Reilly.
O'Reilly kwa box.
Nico O'Reilly alikuwa na very easy time juu Saka aki lose ball, ukimpita na steps mbili, akujii ball ku recover. So you can imagine O'Reilly alikuwa ana Saka. Saka on a good day, O'Reilly hatafai kwenda mbele, hata hafai kutoka hapo nyuma. Imagine O'Reilly alikuwa ana make moves za mbele, Saka amfuati, inaenda anafunga, anaenda anajiposition ya pili anafunga. Saka alikuwa zero. Na kuna ile time yenye game inaweza kataa, yes, performance yako iko chini, but work rate yako kama iko juu, hata usipofunga, kama venye uliona Haaland. Haaland ndio first half alikuwa anacheza, hata ungesema ni defender ama midfielder, kama ni corner hapo nyuma, kama ni midfielder amejaa hapo hivi. So sometimes unaweza kukosa kuwa na impact kwa game in terms of scoring ama kuassist, but work rate yako ita impact tu results.
Check, Edgar.
Yes.
Check. Rayan Cherki na Bernardo walikuwa wanatembea na ball.
Yeah. I think
What do you think Pep alipata, what alipata right wapi?
Pep alikuwa na game plan poa. And that's a good question you have asked. Pep alikuwa na game plan poa sana. He realized that akikosa kupress Arsenal defenders, just focus on the midfield part and the striking part. The defenders will not be able to progress the ball forward. That's why unaona Kepa, by the way, Kepa, Saliba, Gabriel, they had very many touches of the ball in that game. Juu ball ilikuwa inachezea tu hapo kwa defense. Hata ukiona Haaland hakuwa na forwards wa Man City, they were not pressing the defenders wa Arsenal.
Kepa.
They were not pressing them. Walikuwa tu wanaacha wacheze na ball hapo. But wana make sure they cut the passing spaces to the ball from Rice and Zubimendi. Ulikuwa unaona mpaka Rice anarudi right back ama left back achukue ball, unaona, watafute apite mbele. But Progressive ball kutoka kwa defender mpaka kwa midfield mpaka kwa attack haikuwa. Unaona? Hapo ndo alikuwa amewalimit. So hiyo ilikuwa game plan poa. Plus pia City unajua wako na attacking players wenye wako much better quality compared to Arsenal. Not in a bad way.
On the same, what do you think that win, how will it affect the season? Kuna FA na kuna league those two teams are in. Do you think it will affect positively kwa Man City na negatively kwa Arsenal?
Yeah, anything can happen because this is professional football. Hatuwezi jua what can happen. Of course, yes, kwa City ni inaweza kuwa advantage, kwa Arsenal yes, kunaweza kuwa na some bit of low confidence. But unajua pia players wameenda break ya 2 weeks, so wakirudi wanafaa kuwa wamerudi wamefocus, unaona? Wamesahau hiyo story ya Carabao Cup nini and exit and just focus on the league. Because if you focus on the league, you have a better chance of winning. Yeah? So I think it might not affect that much.
Tena nataka kuuliza kitu.
Yeah.
What Arsenal yenye ilicheza the first 15 games is totally different than the current Arsenal. Well, kuna fatigue. Mi najiuliza why did they push so hard kufika kwa finali, then they play the way they play?
I think venye Rodri alisemaga, aliongelea story ya mindset ya players wa Arsenal na akacriticiziwa na kila mtu, lakini sahizi ni clear mindset ya maplayers wa Arsenal ni kama tu inakuwaga tu chini juu hatuwezi sema ati Odegaard hakuwa juu Man City pia walikuwa na mastarters wengi, akina Reijnders hawakuanza, akina Marmoush hawakuanza, Foden aliyekuwa dakika ya 90, akina Guehi hakuwa, akina Ruben Dias hakuwa. But ukiweka mindset yako vizuri na unajua hii ni final na hiyo cup hujabeba 33 years, approach yenye unafaa kumake kwa hiyo game inafaa kuwa different sana. So ukiangalia kama ni hiyo game tumeingia tukijua ni final na tuna lazima tuwin hiyo kikombe ndio itupee momentum ya kuendea ligi, FA ama Champions League, na bado ilikuwa hiyo game ucheze kama final. Hapo kuna international break, uko na another like one week ama 2 weeks za kupumzika, but hiyo game yenye tuliona, hata ingekuwa ni Man City na Brighton, I don't think Man City wangewin hiyo game juu wangepata a fight for their own money. Juu kama ni unapata kama ni defense yetu hiyo ndio imekuwa like ikicheza like football. Unapata kama ni midfield ulikuwa unapata kama ni Zubimendi is not creative enough, anapoteza ball ovyo ovyo. Kama ni Rice inafika point anacheza ni kama ni yeye defender juu like ako all over. So huyo Rice mwenye tuna expect ndiye ata drive ball hadi mbele, nyuma unapata kuna tunapresiwa sana, anashinda nyuma, so kudrive hiyo ball mbele kwa ngumu, na akidrive mbele wenye wako mbele waki lose ball hakuji nyuma kusupport, so inakuwa tu ni backlog ya upatia.
So umesema running inaweza kuwa na issue now that City are out of the Champions League, wako na rest time, alafu bado wako na motivation ya
Italeta a lot of pressure juu saizi ligi iko very open juu kuna game yetu na Bournemouth yenye you never know, you never know
Kuna game na nyinyi.
I'll kick off.
juu hizi Premier League hakuna game rahisi, unajua umeshinda after game imeisha, so we must not fumble juu in case tujaribu ati tufumble game yetu na Bournemouth hata tutoke draw, itamaanisha Man City wakiconvert hiyo game yao yenye wako nayo at hand na wa win yenye nayo against Chelsea, tukipatana nao Etihad na tu approach na ile approach yenye tutamake kwa final hiyo, tutakuwa tunaongelea one point itabaki na kutakuwa kumebakia game tano, so tutakuwa na pressure.
They will play their game in hand after tumeplay now.
Yeah.
Yeah.
So saizi I think we need like a lot of concentration for players. Players wajue that we need to win that trophy. Hatujakuwa na hiyo trophy for the longest. So I think it's all about mindset. Juu kama ni hao players wetu, they are quality players. Hapo hakuna player mwenye ako ajielewi, hao ni quality players. Kama ni hiyo game yenye tulicheza ingekuwa ni Burnley wanacheza na Man City wanataka ku sit back wapige counter attack, ni sawa. Lakini sasa sisi tuna sit back against Man City na sisi ndio tunaratiwa top team in Europe. Ai, that was so poor.
Well, Edgar, mimi nataka kujua way out hiyo game yetu, Dias alipata injury na Khusanov akapata yellow card first half.
Yes.
Na bado Arsenal walikuwa afraid to attack them.
Generally they were afraid. I'm sure tunge attack City vizuri Tungepata machance.
Tungepata chance.
Venye Madueke aliingia na nini venye na Calafiori venye walikuwa nasumbua sumbua hao post nini. What do you say about the league running, hiyo game ya yenye Man City watacheza na Arsenal and now with players wakuwe?
Sijui shida ya Arsenal ilikuwa nini, especially second half. Second half hamkucheza kitu yoyote. Yaani you are just there. Hata just stringing together like three passes or four. It was very difficult for Arsenal players. And if you can imagine, it was not a good show at that moment. Sijui confidence yenu ya players ilienda wapi. So I think going forward pia mnafaa kuangalia situation kama hii. Alafu mlikuwa mmeuliza nini ingine?
Does it hiyo Man City versus Arsenal kwa league?
Yes. Yeah, I think ligi bado ijaenda sana. There's still a chance so long as Man City is playing with Arsenal and also and generally Yes, iko kuna game in hand and just generally venye tu teams za Premier League venye tu generally venye game inakuanga, so huwezi jua.
Iko na game in hand.
So I think hata wao wenyewe Man City wenyewe sahii wanajiambia we still have a chance with these guys.
Uzuri wewe kama fan wa Chelsea mko na game na Man City na sisi.
We can go. Yes, but the way we are playing at the moment, I don't think if we'll contain Man City. I'm not so sure about that coach. That coach with the defense.
Talking of that, Talking about Rosenior, what is the issue? Everton bwana ina
I think Rosenior is a good coach, by the way, but time yenye aliletwa pia timing ya kumleta na nini, I think hata kama tulikuwa na problem na Maresca, I think kama board wangekaa tu chini waelewane, season iishe tena aende, it would have been better. But sacking Maresca at this point was just a very bad decision from the directors.
Fabregas on the radar.
No, hata ukiona even the players themselves, Enzo, to be specific, Enzo and Gusto walikuwa wanapeana interview after hiyo. Gusto was giving the interview after that first game. Alikuwa anasema if we had the other coach, we could not have lost this way. Unaona? That means players hawaamini tactics za huyu coach wa pili. Unaona? Yes, and Enzo also, I think Enzo na hii kitu ya kusack Maresca imemuuma. So hata I think so generally unaona tu like confidence ya players nini, yeah, it's just down. Ukiona hata zile bao zenye tunafungwa, very silly goals.
Umesikia Enzo ameulizwa Madrid inamtaka akasema no, he's busy concentrating on Chelsea. Kuna chance ya kwenda? Mtu akianza kusema hivyo.
Very, very big chance, very big chance. Considering Madrid will be looking for
CAM.
Midfielder, yes, midfielder in the summer. There's a very big chance. Even hata kama akuwe na contract ya 7 years ama 6 years, player akitaka kuenda ataenda tu. Unaona, hakuna kitu utafanya. So I think hata yeye mwenyewe wanafaa tu kuenda, au master players wanafaa tu kuenda because hata project ya Chelsea sahii imekuwa na michezo mingi sana.
Top Forest.
Hmm?
Top Forest.
Top 4, top 4 ni ngumu. Labda top 5. Top 5 maybe. Top 4 sahii ni ngumu sana. Very tight.
Si Liverpool pia ilipigwa na Villa pia unajua si eti wako, hata kama walipiga West Ham si eti pia wako so
Yes, Yes, hawako sawa vile but you know you cannot bank on that when you are not winning your games. You have to be winning your games first before you bank on that. Unaona? Kama sahii Villa wako na 54 points. Man City, Man U 55, si ndio?
Yeah.
Chelsea, Liverpool 49, Chelsea 48. So it seems like it's between Chelsea and Liverpool competing for the last spot.
The fifth.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, so it's going to be hard at the moment and I think Chelsea na Liverpool, they're just the same thing. Even if hata ukiangalia venye wanacheza and everything, they're just the same. So hapo sijui mwenye atafanya ni nani. But ni sawa.
Asante sana for nini.
Yes.
Wadau, this has been Carabao Cup review, na nataka kuwaomba wenye waja subscribe kwa the YouTube channel ya Kasembeli TV, kindly as a subscribe. I've been your host Collins Kasembeli.
Till next time, alamsiki.